Twakuomba Rahmani mswalie Bwana yule Muhammadi Adinani na wanawe wateule. Twakuomba Rahmani mswalie Bwana yule Muhammadi Adinani na wanawe wateule, wakiwepo abadani yoyote asitawale. Twaomba Palestina wache wajitawale. Naja tena hadharani na shairi lenye shule, kutuondoa gizani na dhana potofu zile, mfano ile imani kuna taifa teule. Twaomba Palestina wache wajitawale, watu wa kila imani Islamu mlokole, mabudha na wapagani amkeni msilale, dhuluma ulimwenguni tupinge isitawale. Twaomba Palestina wache wajitawale, hususa Palestini raia wape pole, jinai na uhaini vilianza pole pole, miaka sasa 70 mauaji chungu tele. Twaomba Palestina wache wajitawale. Kavamia mzayuni katika taifa lile, kwa mwamvuli wa dini na maandishi ya kale, eti ni kwao nyumbani taifa lao teule. Twaomba Palestina wache wajitawale. Adanganya mzayuni kuna taifa teule, nchini Falastini ni wajibu atawale. Mola kampa idhini afanye vyovyote vile. Twaomba Palestina wache wajitawale. Kasomba wa Marekani akawapeleka kule, Warusi na Wajapani Wahabashi vile vile, Wadachi na Wajordani kawajaza chungu tele. Twaomba Palestina wache wajitawale, hawataki mazayuni imani yoyote ile, ibashirio motoni na uzima wa milele. Dini zote za mbinguni wazirushia mishale. Twaomba Palestina wache wajitawale. Yakobo na Solomoni watoto wao si wale kabisa, hawafanani tabia na maumbile, kamwe hawahusiani kwa kucha wala unywele. Twaomba Palestina wache Wale madhali tumebaini chimbuko la watu wale, watu wote tupingeni kwa vitendo na kelele, azomewe mzayuni anyoshewe vidole. Twaomba Palestina watu wajitawale, tumzonge mzayuni usingizi asilale, hadi wa Falastini watu wajitawale, usalama na amani tuvipe kipaumbele. Twaomba Palestina watu wajitawale.